Msimu huu sasa kwa usajili huu watapata pressure na rekodi walioweka msimu uliopita, ikiwemo kocha ambaye yeye ndo amesajili
Nafikiri Simba hawatapambana na pressure yoyote wao kama team kwa sababu ya labda records or wherever, kwa sababu msimu uliopita hakuna mtu ambaye atawadai kwamba lazima wafike fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu labda walifika fainali ya kombe la shirikisho last season.
au records
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaclaim hicho. Ubingwa pia wa ligi, timu inaenda misimu minne haijapata ubingwa wowote wa ligi. Nafikiri kitakachodaiwa ni performance zaidi. Whether watakuwa wanafanya nini, lakini performance yao ndio ambayo itaamua, kwa sababu hushindi ubingwa bila performance bora. Lakini pia hawa wachezaji amesajili mwalimu na yeye kadeclare wazi kwamba yeye ndo anayesajili, na kila mtu sasa hivi anajua kama yes, mmoja kapigwa panga bila hata kunani, ameishia tu kufanya photoshoot.
Mpaka kufika hatua ya kumrudisha mmoja wa wachezaji.
Lakini wanapokuja kwenye msimu, ndani ya msimu, Fadlu Davids ndiye ambaye atakuwa na pressure kubwa zaidi, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kimetoka kwenye mikono yake. Nafikiri ni mwalimu ambaye atakuwa kwenye pressure zaidi, hasa msimu ukianza, endapo baadhi ya vitu havitamwendea sawa. Lakini kama mambo yatamwendea vile ambavyo anataraji, anaweza akawa amejipatia sifa kubwa sana ambayo itafanya pia timu nyingine kuanza kuamini walimu kwa ajili ya kufanya usajili. Lakini mambo yakimwendea kombo, yeye mwenyewe ndo atakuwa amejihukumu, kwa sababu amekiri wazi kwamba yeye ndo akafanya usajili, amekiri wazi kwamba kila kitu alichokitaka anapewa, ushirikiano wote ambao alikuwa anauhitaji anapewa kwa kiwango kikubwa. Lakini yote hayo ambayo yatakwenda kufanyika, reflection yake itategemeana zaidi na kile ambacho yeye atakwenda kutekeleza. Ningekuwa, narudia tena,
Wewe UPETE.
ningekuwa sehemu ya kuwashauri Simba mpaka sasa hivi, ningesema wanahitaji beki mwingine wakati. Ningekuwa sehemu ya kuwashauri Simba, ningesema wanahitaji beki mwingine wakati. Lakini kwa sababu si sehemu ya watu wanaweza kuwashauri Simba, labda watategemea zaidi Nabi Kamara kwenda kumtumia pale. Lakini Abdurazak Hamza, kocha wa timu ya taifa, juzi kazungumza kwamba ana shida ya hamstring, na ni majeraha ambayo huwa ni ya kujirudia, kwa sababu siamini kama Simba watariski aenda akafanyiwe matibabu ya kina kwenye muda ambao ligi inarejea, siamini hivyo. Na bahati mbaya kutoka kwenye CHAN mpaka kufika kwenye mechi za national, mpaka kwenye kufika kwenye ligi hakuna siku nyingi pia. Kwa hiyo you expect kuna wakati atapatikana, kuna wakati atakosekana. Lakini pia Chamou Karaboue, msimu uliopita alicheza vizuri, lakini bado ana makosa mengi tu. Rushine si beki ambayo unaweza ka depend naye 100% kwamba kila siku atakuwa fit, kwa sababu pia amekuwa na hiyo changamoto ya kusumbuliwa na majeraha, ingali anapokuwa kwenye peak miongoni mwa mabeki bora sana.